Alexander TV for professional update.
Mimi nipo mzito mimi. Ko twende zetu sasa kaka. Mimi niko tayari kama Mwagasombe. Ya. Jamani, unajua kaka, twende hatua moja moja. Ashafungua hiyo. Wembe hiyo inatafunwa hiyo. Nasikia kwa mbalimbali. Nani anaweza hiyo? Inatafunwa hiyo. La! Jamani, kuchukua wembe nzima. Nakubali sana jamani, nakubali sana. Chupa hiyo. Chupa hiyo. Picha ni kwa makini ndugu yangu. Mashabiki waseme tunadanganya. Chupa hiyo. Chupa hiyo. Chupa. Vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Warundi wananiita Orasese, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Na leo tunakuja kuona maajabu. Leo tunakuja kushuhudia maajabu ile ambayo Waswahili wanasemaga maajabu ya Binti Rajabu kumpiga Rajabu bila maajabu. Leo tuna enjoy, leo tunafurahi. Ukipenda kuenjoy, ukipenda kufurahi, basi zungukia Alexander TV. Na leo hapa tupo na brother ambaye anaitwaga Freema, lakini pia na kaka yangu atajitambulisha kwa majina. Leo kuna maajabu ambayo watatuonyesha kwa siku ya leo. Hey, mnaiona hii hapa? Mnaiona hii hapa? Hey, hii kwa Kibembe ndo anasemaga ngechi. Ngechi. Ndo hii hapa ngechi. Ko watatafuna. Kwa watakuwa ni fungua na kutafuna. Ushawahi kutafuna wembe we? Washawahi kona ya lolami huo? Leo tutashuhudia. Lakini pia hapa kuna ile ambayo wasemaga inapatia watu sinitwaga hii chupa la bia kuvunja kwa mikono. Kwa leo atuongea mambo mengi sana. Jiseti kwenye screen ya Alexander TV, utaenjoy, utafurahi. Ya. Shika hapa kakangu. Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tunasemaga mashabiki zetu wa Alexander TV atupendagi kuwaacha njia panda. Basi tutaweza kushuhudia na tutaweza kuona. Mambo vipi brother?
Fresh.
Mishe zikoje?
Fresh.
Labda mashabiki wa Alexander TV wangependa kufahamu kwa majina.
Kwa jina mimi naitwa Deba. Naishi kwenye kijiji cha MA.
Hatari sana. Ya kaka, mambo vipi?
Ya shwari shwari.
Anatoka Freema.
Freemason.
Labda mashabiki wa Alexander TV wangependa kuelewa kwa nini wito Freema.
Ana jina tu ambalo nimepewa na watu tu.
Wajisikia tu kupatia brother kutokana maajabu yake nini, ngoja tumpatie jina Freema.
Unyama kama kawa kabisa.
Ya kivyako kwa haraka haraka ukuona labda ni jina labda la changamoto nini?
Ah, sijui. Sijui maana yake ukweli kwa sababu nimepewa tu.
Ulipewa tu na ukapenda.
Ndio kweli. Nitafanyaje?
Ya. Ya, lakini pia Mwaga Sombe pamoja na mashabiki ni vile wanasikiaga sikiaga kwa mbali mbali ya kuwa brother Freema kuna maajabu ambayo anafanyaga, sijui anatafuna wembe, sijui anafanya hiki. Kwanza nikusha sahau mashabiki, lakini pia tena mtu mzima mzima anamshika kwa meno, kama ni maeneo gani anampaisha hewani hivi na anamshika kwa meno hivyo. Kwa tutaona vitu vingi sana. Kwa brother, hayo yote maajabu japo tutayaona hapa live, tungependa kwanza tuelewe ni aje mpaka uweze kufanya mambo kama hayo.
Ah, ni zoezi tu.
Zoezi tu.
Ndio kabisa.
Ni hatari sana.
Tena sana.
Ya kaka yangu, mpaka ifikie uwezo ule wa kuweza kuvunja chupa chupa hilo kama la bia. Kuna maajabu gani hapo? Kwa si wanasemaga kuwa wambea mitaani Mungu atawalaani, tayari wakina Mwaga Sombe washalaaniwa.
Yani hivyo ni vitu tu ya kawaida, zaidi sana ni mazoezi nayo pia inachangia. Yani mashabiki labda anaweza kashangaa ili kama vile mazoezi tu. Poa sana.
Hatari sana.
Yani hatari kweli. Kitu cha kawaida tu hichi hapo.
Okay.
Ukivunja haina shida. Ni dakika chache tu kinamalizika. Ndio mazoezi yetu tunakuwa nayo kambini Nyarugusu hapa. Fresh sana.
Hatari sana kwa watu wengi wanatamani waone kitu kama na hicho.
Yani hapo haina shida, atakiona tu asina wasi. Mashabiki wa nani, watu wote wataona tu na watarizika.
Kweli. Nakubali sana. Sawa. Tusina mambo mengi sana mashabiki wa Alexander TV. Kwa Mwaga Sombe anawaambiaga kuwa hawatakagi kuwaacha njia panda.
Ni muda sasa wa kushuhudia. Hatuna mambo mengi, hatuendi kushoto kulia. Tunasemaga Alexander TV ni hatupoi hatuboi. Sasa hapa kitu cha kwanza ambacho napenda nikishuhudie kuona watu wanatoka damu, lakini naamini brother kwa maana ako vizuri, hako freshi, tunashuhudia na tunaona. Brother, ni muda wako sasa kuanza kutafuna wembe moja moja. Picha ni kuwa makini, kwa maana usipitishi kitu hata kimoja. Kuwa makini, tushuhudie mahajabu ya Bikira Hajabu kumpiga ajabu bila mahajabu. Naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Murara, na wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Tunashuhudia ni hatari sana. Kaka, twende hatua moja moja. Ashafungua hiyo wembe, hiyo inatafunwa hiyo, nasikia kwa mbalimbali. Nani anaweza hiyo? Hatari sana da, paka nashindwa kuongea jamani. Wembe mpya hiyo hivyo, nasikia kwa mbali huko, shabiki sikiliza huko. Reke, reke. Kipindi chetu checha tungaingale watoto kankara nguna kaanga sijui nani, zinatemwa hizo, zinatemwa hizo,
Pengine
nyingine imefunguliwa hiyo. Da, ulimi uko salama salimina jamani, bila damu bila chochote jamani. Wanasemaga kuna watu na viatu tuseme ni watu ni viatu jamani, inatafunwa hiyo. La jamani, kuchukua wembe nzima. Nakubali sana jamani, nakubali sana. Mimi ni Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kuburudisha, tunazidi kuonyesha maajabu kwenye TV Alexander TV. Zinatemwa hizo. Ko ya mwisho inatamalizia. Ya mwisho hiyo, kisha tuingie kwenye chupa sasa. Ya mwisho sasa wana sijui kama ndio watanishika, sijui atakuwa ni nani jamani. Wewe
Freemason.
Son Freemason. Nakubali sana jamani, jamani. Kama kuna maajabu nafikiri ndo haya tunayaona live, bila chenga, bila nini, tunashuhudia, tunaona kila mtu kwa macho yake. Shabiki wa Alexander TV, comment hapo chini, tunahitaji comment yako. Da! Nakubali sana. Inatafunwa hiyo. Reke, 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 reke. I say. Nakubali sana jamani. Kuna maajabu na maajabu. Usalama tu. Hatari sana. Basi hatuna mambo mengi sana, ni muda sasa kuweza kuvunja chupa yetu tuweze kushuhudia kwa umakini. Tulieni. Kwa sio kawaida jamani. Sio kawaida, kwa ni uwezo, alafu anawaambia tu ni zoezi. Kwa ukitaji kuwapata kwa mwisho mwisho kule watajitambulisha vizuri, kani namba nini, ili uweze kuwapata ujiunge nao. Wa brother wako vizuri. Brother, tuweze kushuhudia kwa upande wa chupa sasa hiyo. Chupa hiyo.
Tutoke basi kwa sababu
Nirudi kwa sababu inaweza ka nasumbuka vibaya.
Okay. Tunamwachia hapo, tunamwachia hapo kwa maana tunajua tena ita chupa hiyo. Chupa hiyo. Picha ni kuwa makini ndugu yangu. Mashabiki waseme tunadanganya. Chupa hiyo. Chupa hiyo. Chupa hiyo. I say. Naitwaga Meso Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Unaiona hiyo? Nakubali sana. Da! Kupiga chupa wapi? Jaribu. Mama, hongera sana ndugu yangu.
Kawaida hiyo.
Nakubali sana. Labda umeumia jamani.
Naumia sasa.
Wewe. Mama, mama. Unaona maajabu? Unayahona hayo maajabu? I say, nakubali sana. Nakubali sana. Kwa hata kule picha ni kwa nyuma ni cheko tu, ni anashangaa watoto ni wanashangaa tu, ni hawaelewi.
Sio kawaida.
Hatari sana. Da! Kaka, mpaka uvunje kichwa nani, chupa kichwani.
Chupa.
Sielewi.
Ni mambo ya kawaida tu hiyo. Yani mtu akipa, yani Mungu ameumba kila mtu na kipaji chake. Hivi inaweza kwa kipaji afu na kiongeza kwa zoezi. Kawaida tu.
Da!
Sio mara ya kwanza, nishafanya vingi tu kupitia kuvunja chupa. Kawaida yetu tu hiyo.
Nakubali sana kaka, hongera sana kazi yenu.
Ndio.
Atungependa tushuhudie, tunasikia kuwa kuna uwezo wa wewe kushika mtu sijui kama kwa meno unampaisha hewani nini? Eh?
Ndio, uwezo upo. Upo kabisa.
Kama nani hivi unaweza ukaweza kumpaisha?
Njoo huyo hapo, njoo
Wanamuita Ismakani.
Njoo.
Wanamuita Ismakani.
Napenda hiyo mnene hiyo.
Mnene. Kwa wamenikataa Ismakani. Kwa mimi kama Mwagasombe nimejitolea mimi. Niko mzito mimi. Mimi nipo mzito mimi. Ko twende zetu sasa kaka. Mimi niko tayari kama Mwagasombe. Ya. Jamani, unashuhudia jamani, mnaiona hiyo kwa meno picha ni Nakubali sana jamani, nakubali sana. Pigo za brother ziko vizuri. Tayari mashabiki washashuhudia, washaona. Labda kuna chochote ambacho unaweza kupenda kuambia mashabiki wa Alexander TV?
Hakuna. Ndio. Ila bwana mdogo atasema hapo tu.
Ya sawa. Labda kakaangu una chochote cha kuambia mashabiki wa Alexander TV?
Mashabiki. Yaani mashabiki wajitahidi sana, wao wanatupa kampeni tu ndio cha maana. Hapo itakuwa kila kitu, hata sisi tutakuwa na ile nguvu ya kutumika hivyo vitu.
Hiyo vitu.
Lakini tumeshukuru sana kwa kutuita siku ya leo.
Ndio.
Ndio hivyo.
Asante sana. Anatoga Freema.
Freemason.
Nakubali sana pigo zako. Naona valia hii sielewi.
Nguo tu sana kawaida. Nguo sana kawaida.
Vazi kawaida tu.
Kawaida tu kweli.
Nakubali sana.
Ndio mnyama kabisa.
Okay. Ya, mimi sinaga mambo mengi sana tu, nitasema nyuma kamera nipo na picheni. Nitwaga MS Mwagasombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.